Karibu Tuzo Online.
Ligi imemalizika rasmi na kwa sasa tunatazama wale ambao wamefanya vizuri kwa msimu mzima wa NBC Premier League ambayo imetamatika rasmi. Tayari tunajua bingwa ni Young Africans, nafasi ya pili Simba, ya tatu Azam, ya nne Geita Gold. Hawa wana nafasi kubwa sana. Endapo Yanga atashinda ubingwa wa FA, basi wao watakuwa na nafasi kubwa sana ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa nafasi hizo. Wakati mabingwa wa clean sheet akiwa ni Djigui Diarra, Abutwalib Mshery, Aishi Manula. Djigui Diarra 15, Mshery 12, wakati Aishi Manula yeye akiwa na 11. Vinara wa mabao tunajua ni George Mpole ambaye ana mabao 17, Fiston Kalala Mayele akiwa na mabao 16 na Leliant Lusajo akiwa na mabao 10, huku kwenye vinara wa asisti Leliant Lusajo, Pape Ousmane Sakho, Pius Buswita, wote hawa wana asisti 6 kila mmoja. Sasa karibu sana tutazame kikosi bora cha msimu kwa mujibu wa takwimu, wale ambao wamefanya vizuri na takwimu zikiwa zinawabeba baada ya msimu kumalizika, na hii ikiwa imefanywa na Mpira Takwimu. Karibu sana, kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Katika kikosi hiki mfumo ambao utatumika ni 4-2-3-1, mfumo ambao umekuwa ukitumika sana kwa hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, yani wakiwa double pivot, wakabaji wawili, viungo washambuliaji pale juu watatu na mshambuliaji mmoja pale mbele, huku mabeki wakiwa ni wanne. Sasa twende tukatazame kina nani ambao wanafanikiwa kuingia kwenye kikosi hiki. Golini ni Djigui Diarra ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana akiwa na clean sheet 15. Hakuna golikipa ambaye ana clean sheet nyingi kuliko yeye, lakini pia amefanya saves za kutosha kwelikweli kuisaidia klabu yake Yanga kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Beki ya kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, amekuwa kwenye kiwango bora sana akitoa assist na akisaidia timu yake kumaliza katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku beki ya kulia akiwa ni Juma Shaban Sodaya Bemba. Huyu amefunga mabao 4 akiwa na asisti 5 kwenye kiwango bora sana sana upande wa kulia. Wakati beki za katikati hapa anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza na Henok Inonga Baka Varane. Hii pacha wangekuwa timu moja ingekuwa ni hatari kwelikweli, lakini ni mabeki ambao wamefanya vizuri sana kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati double pivot ambayo itacheza hapa ni Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, akicheza na Faisal Salum Feitoto. Kwenye msimu huu Feitoto yeye amemaliza ligi akiwa na magoli 6 pamoja na asisti 4, akisaidia timu yake kufanya vizuri na kuwa mabingwa, akipiga baadhi ya michezo majishuti yale, ilikuwa ni hatari kweli kweli, lakini ni salama. Twende sasa kwenye wachezaji watatu wa juu ya hawa viungo wawili wa kabaji. Hapa upande wa kulia anasimama Pape Ousmane Sakho, amekuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi za hivi karibuni, kabla msimu haujaisha, kabla hajaumia na kurudi kwao nchini Senegal. Yeye amemaliza akiwa na mabao 6 pamoja na asisti 6, yani amebalance mzani kote, amekuwa na 6-6. Wakati upande wa kushoto anasimama Leliant Lusajo kutoka timu ya Namungo. Huyu amefunga magoli 10 msimu huu, lakini licha ya kufunga magoli 10 amekuwa na asisti 6. Kwa hiyo ameisaidia sana timu yake ya Namungo kumaliza katika nafasi ya 5 nyuma ya Geita Gold. Wakati atakayekuwa nyuma ya mshambuliaji ni Fiston Mayele. Huyu amefunga mabao 16 akiwa na asisti 5, Amefanya vizuri kweli kweli, wakati mshambuliaji pekee pale mbele atakuwa ni George Mpole. Huyu ndiye top scorer wa NBC Premier League akiwa na mabao 17 na asisti 4. I say ni moto kweli kweli, tena akiwa katika timu ya Geita Gold. Ni kitu ambacho cha kipekee sana. Ni muda mrefu kweli kweli tumeshuhudia mfungaji bora akitoka nje ya vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni msimu wa 2016-17 hivi, ambapo walifungana wachezaji wawili Simon Msuva pamoja na Abdulrahmani Musa kutoka timu ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo hatujashuhudia kwa kipindi kirefu mchezaji nje ya vilabu hivi vya Simba na Yanga akiwa anapambana kwelikweli kuwa top scorer. Hiki ni kikosi ambacho tumekuletea hapa kikiwa kimefanya vizuri kwa kutumia takwimu ambazo kwa mujibu wa Mpira Takwimu ambao wanapatikana Instagram. Hizi ndio takwimu zao kama nilivyokutajia, lakini pia ndio kikosi ambacho kimeingia kwenye kikosi bora cha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-22. Tuandikie maoni yako hapo, nani unatamani angeingia kwenye kikosi hiki, nani atoke, lakini kwa takwimu. Na kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa hapa.